Pawpaw aka papai ama papaya basi ni moja kati ya zao maarufu sana duniani ambalo linafanya poa, lakini pia zao hili hata watu majumbani wameweza kujilimia, lakini pia kuna wengine wameweza kuwa na miti miwili mitatu pale nyumbani kwa ajili ya papai. Sasa wakati mwingine huwa wanajisahau, unakuta wanakula hiyo papai pasipo kuosha, kitu na ambayo huwa inatengeneza mazingira ya kuendesha ama tunasema ya kuharisha. Unakuta mtu ikiingia kwa choo, basi kitu ambayo inasikika huko ni ngurumo za radi badala mtu atoke kwenda kupata choo ya kawaida. Karibu sana Arkibish, basi tuko pamoja katika kipindi chetu hichi cha kilimo pamoja na ufugaji K&U. Tuweze kufahamu mengi kuhusiana na kilimo hichi cha papai, lakini pia tuko pamoja maridadi poji tena poji kibisha. Hii ni chaneli yako pendwa kabisa ya DMendTV. Papai ni moja kati ya zao mashuhuri sana kwa sababu zao hili huwa linatumika zaidi katika swala zima la kuweza kumpatia binadamu chakula ambayo inakuwa ni tunda lenyewe, lakini pia ni moja kati ya tunda ambalo lina faida kubwa sana mwilini, lakini pia limekuwa likifanya vizuri hata sokoni kwa sababu tunda hili ni moja kati ya tunda mashuhuri na pendwa zaidi, na ni kwa sababu ni tunda tamu, lakini pia ni tunda ambalo sokoni basi mara nyingi huwa linatumika zaidi kuweza kutengeneza vitu kama vile saladi. Na hii saladi ni kwamba inakuwa ni mchanganyiko wa matunda mengi tofauti tofauti ambayo mtu ukikula basi unakaa mpoa zaidi, ama unakuwa unajisikia arikibish, basi unakuwa unajisikia poa zaidi. Lakini pia ni moja kati ya tunda ambalo huwa linafanya basi hali fulani hivi ujisikie kuweza kukua mzuri, lakini pia huwa inatengeneza vitu kama vile mafuta, lakini pia kuna vitu vingine ambavyo huwa inatengeneza kama vile pipi, lakini pia na baadhi ya vitu ambavyo kimsingi vinakuwa vinatokana na kiwandani, na hii ni kwa sababu ya tunda hili la papai, kwa sababu papai ni moja kati ya tunda ambalo ni kimoda, yani ni tunda ambalo ni waya ya umeme, kwa sababu huwa linafanya kazi nyingi tofauti tofauti kwa binadamu. Sisi huku basi huwa tunatumia kama tunda, lakini pia baadhi ya mabaki yake basi moja kwa moja yanakwenda kuweza kutumika kama vile chakula ya wanyama ama chakula ya mifugo pale nyumbani sasa. Lakini pia tuweze kufahamu basi hali ya hewa ambayo ni nzuri kwa ajili ya kilimo cha zao hili la papai ama papaya aka pawpaw. Tuweze kufahamu basi kiundani. Papai ni moja kati ya zao ambalo huwa linafanya vizuri sana maeneo ambapo kunakuwa na joto ambalo ni la wastani wa kuanzia centigrades 21 hadi centigrades 33, basi ni sehemu ambazo huwa zao hili huwa linafanya poa zaidi. Kwa hiyo ukiweza kulima maeneo ambapo kuna joto la namna hii, basi tambua ya kwamba zao hili linaweza likakupa matunda ambayo ni mazuri zaidi. Lakini pia huwa linastawi zaidi maeneo ambayo yanakuwa yana mfanano wa kilimo ambacho kinakuwa ni cha ndizi. Yani kama hiyo sehemu basi ndizi zinalimwa ama kuna migomba, basi ni sehemu ambayo inaweza ikawa ni nzuri zaidi kwa kuweza kulima zao hili la papai. Yani kama unajua sehemu ambayo inaweza ikafiti mgomba ama ndizi, basi moja kwa moja ni sehemu nzuri pia ya kuweza kufanya kilimo hichi cha papai. Oho, kwa hiyo ni kitu ambayo imekaa murwa tena maridadi kabisa. Lakini pia ni kilimo ambacho huwa kinaweza kikafanyika sehemu ambazo kutoka usawa wa bahari basi kuna urefu wa mita 1600, na hii ni sehemu ambayo inaweza ikafaa zaidi kwa kuweza kulima zao hili. Lakini pia zile mvua basi ambazo ni za kunyesha nyesha, basi unaambiwa kwamba sehemu nzuri basi kuna mvua ambazo zinanyesha kuanzia mililita 1200. Hizi zinaweza zikawa ni nzuri zaidi kwa ajili ya zao hili. Lakini pia tukija kwenye swala zima la udongo, basi udongo wako uwe na pH kuanzia 6 hadi 6.5. Basi hii inaweza ikawa ni nzuri zaidi kwa sababu ni sehemu ambayo inaweza ikawa imekaa maridadi poji tena poji kibisha. Lakini pia maeneo mengine ambayo unashauriwa zaidi ni kuweza kulima sehemu ambazo zinakuwa tayari zina unyevunyevu wa kutosha, lakini pia zinatakiwa zisiwe zimekaa na kuwa kavu. Usije ukalima sehemu ambayo ni kavu. Sasa mimi hapa naposema hivi, kuna mwingine ambaye tayari amekwisha anza kufikiria kwamba eti anakwenda kuchukua ile papai zimazima, basi anakwenda kulipanda, na kwa sababu tayari ameshajua ya kwamba udongo ni sehemu ambapo kuna 6.5 ama 6 kamili. Usiharakishe namna hiyo, basi tuweze kuwa pamoja. Kwa hiyo hili ni zao ambalo moja kwa moja linakuwa lina sensi ama lina hisia zaidi na maeneo ambayo kunakuwa na maji. Kwa hiyo sehemu ambayo kunakuwa na maji, basi moja kwa Moja ni zao ambalo linaweza likaota kwa uzuri, lakini inatakiwa maji hayo yasikuwe mengi kiasi cha kwamba basi zao hili likaweza kulundikana na maji, mwisho wa siku likaoza, ukawa umekula hasara zaidi. Lakini pia kitu ambacho inatakiwa uweze kuandaa maridadi kabisa, basi uweze kuandaa mbegu, na mbegu hizi hakikisha kwamba zimeweza kukauka vizuri, na mbegu hizi moja kwa moja utaziandaa katika hali ambayo inakuwa ni nzuri. Na mbegu hizi mara nyingi huwa zinaota na huchukua ndani ya wiki 2 hadi wiki 3, basi moja kwa moja unakuwa umepata matokeo baada ya kuweza kufukia mbegu hizi. Na mbegu hizi basi hakikisha utazitengenezea kitu ambacho kinaitwa kitalu, na kitalu hicho inatakiwa kiweze kuwa katika hali ambayo ni ya kitanda, yani sio kitanda kama kile cha kulalia, lakini inatakiwa iwe ni mfanano wa kitanda, yani kuwe kuna kaupando kidogo ambako kamekwenda juu juu kidogo, alafu kisha pale juu basi unasia mbegu zako za papai ambazo tayari utakuwa umeziandaa. Lakini kama utakuwa ni mvivu, basi moja kwa moja unaweza ukatafuta miche ukaenda kupanda shambani. Lakini pia ni vizuri kuweza kutumia miche, kwa sababu miche unakuwa na uhakika kwamba zao lako linaweza likastawi. Na miche ambayo unachukua basi inatakiwa iweze kuwa ni miche ile ambayo tayari ina afya bora ama ina uwezo wa kukabiliana na magonjwa tofauti tofauti. Kwa hiyo inatakiwa miche hiyo basi iwe at least na majani mawili hadi matatu, basi inaweza ikawa ni nzuri zaidi kuweza kufanyia transferring ama kuweza kusafirisha na kupeleka shambani. Lakini pia hata miche hii ambayo unakuwa umesia ama tayari umeweka mbegu pale kwenye kitalu chako, moja kwa moja ikishaanza kutoa majani mawili, matatu, manne, basi moja kwa moja inafaa kabisa kuweza kuhakikisha kwamba unaweza ukang'olea na kuweza kufanya transferring na kupeleka shambani, basi moja kwa moja kwa ajili ya kuweza kupanda. Na mara nyingi huwa inachukua miezi miwili baada ya kuweza kufukia kama ni mbegu, lakini pia hata kuweza kukomaza vizuri, basi miezi hii miwili inakuwa tayari imeweza kukaa vizuri kabisa maridadi pose kibisha kwa ajili ya kuweza kutuletea basi vitu ambavyo vinakuwa ni vizuri zaidi. Lakini pia mmea huu ukisha kuwa na urefu wa sentimita 20, huu ndio mzuri ambao sasa hapa ni kipindi kizuri ambacho inatakiwa basi mvua ziweze kuwa zinanyeshanyesha, ama basi uhakikisha kwamba maji yanakuwepo kwa shamba. Sasa hapa kuna mwingine itakwenda kufungulia maji ya ziwani yaweze kuingia yote shambani, utakula hasara wewe, alafu mwisho wa siku utakuja kunililia mimi nitakuwa sina ndururu na wewe tena. Kwa hiyo ni kitu ambayo inakuwa imekaa pozi tena pozi kibisha maridadi. Pindi ambapo unakuwa basi umeweza kuandaa shamba lako, basi hakikisha shamba lako unaliandaa kwa ukubwa ambao unatakiwa. Kama ni heka moja, basi inatakiwa iweze kuwa heka moja, na hakikisha kwamba shamba hilo unaweza kulisafisha vizuri, yani kuondoa magugu, kama ni matakataka ondoa yote, kama ni visiki ondoa vyote, lakini pia kama ni mawe basi hakikisha unaondoa yote na shamba lako liweze kuwa safi na huru kwa ajili ya kuweza kufanya kilimo hichi, kwa sababu kilimo hichi kinahitaji uhuru pia, lakini pia na nafasi ya kuweza kutosha. Utachimba mashimo ambapo mashimo hayo basi hakikisha yanakuwa na urefu ambao unakadiriwa kuweza kuwa ni sentimita zipatazo kama vile 30. Huu ni urefu wa rura. Usije ukazidisha hapo ama usije ukapunja, kwa sababu hii inaweza ikakufanya ukapata tu mazao kidogo. Lakini chini pale hakikisha kwamba kabisa unatanguliza kitu ambacho kinaitwa mbolea ama samadi. Samadi ni kitu ya muhimu zaidi kuweza kuhakikisha basi zao hili linakwenda kustawi vizuri. Panda sehemu ambayo kunakuwa na mbolea ya kutosha. Sasa hapo kuna mwingine atakwenda kuchukua mbolea mingi aje amwage shamba yote ijae mambolea. Wewe inatakiwa uweze kuwa makini katika hilo, lakini pia hakikisha kwamba unaacha urefu ambao unakuwa ni wa mita 2 kutoka sehemu ambapo kuna shina moja hadi sehemu ambapo kuna shina lingine. Yani sehemu ambapo utachimba shimo moja basi na shimo lingine hakikisha unaachia urefu huo. Lakini inatakiwa uweze kuwa makini kwa sababu zao hili mara nyingi huwa lina mchanganyiko wa mbegu tofauti, kuna ya kiume na ya kike. Sasa usipokuwa makini basi unaweza ukashangaa umepanda madume yote. Ukapanda madume yote alafu mwisho wa siku yakakuletea vimazao vya ajabu, ukaanza kulia na kusema ya kwamba basi yale mafunzo ambayo niliyasikiliza basi yalikuwa ni ya uongo, kumbe ni wewe mwenyewe umefanya kitu ambayo inakuwa sio nzuri. Sasa wataalamu wa swala hili la upandaji wa zao hili la papaya aka papai wanakushauri zaidi kutumia kitu ambacho kinaitwa akili kubwa, kwa sababu usipotumia akili kubwa unaweza ukapanda madume yote na ukakula hasara, na ukisha kula hasara basi hiyo inakuwa ni nje ya uwezo wangu. Na inakadiriwa ya kwamba kwenye hekta moja inatakiwa uweze kupanda miti ambayo inaweza ikawa ni takriban 1667 hadi miti 2500, na hii ni kwa mbanano, yani kama utaamua kupunguza vile vipimo na kuamua kuweka labda mita mbili mbili ama mita ambazo zinakuwa 2.5 ama mita 1.5. Kwa hiyo hii inaweza ikawa namna hiyo, lakini pia unakumbushwa ya kwamba katika kupanda kwako basi hakikisha kama ni dume basi dume inatakiwa linakuwa ni moja, na dume moja la papai ambalo litaweza kuwezesha mapapai takribani kama 100 ama miti ya mapapai 100 ambayo inakuwa ni ya kike kuweza kuendelesha kitu ambacho kinaitwa pollination ama uchavushaji. Kwa hiyo ni kitu ambayo inakuwa imekaa pozi tena pozi kibisha, lakini pia inakuwa inapendeza zaidi. Lakini hii inakuwezesha zaidi kuweza kupata matunda ambayo yanakuwa na shepu tofauti, na utambue kwamba zao hili basi mara nyingi matunda yake huwa yanauzwa kutokana na jinsi ambavyo yanakuwa na ukubwa wa aina fulani. Yaani hatuwezi tukasema ya kwamba papai 1, 2, 3 zitakuwa na bei sawa, zinakuwa na bei tofauti, na hii ni kwa sababu tayari kunakuwa na utofauti wa ukubwa ama kitu ambacho kinafahamika kama vile sizes. Kwa hiyo inatakiwa uweze kukua makini katika hali hii, lakini pia hakikisha unafanya kitu ambacho kinaitwa intercropping. Yaani tunakushauri ili uweze kufaulu, lakini pia uweze kupata furaha ya kilimo hichi cha papai, kwa sababu papai inakuchukua muda fulani mpaka mti uweze kukua na kukomaa vizuri, ndipo uanze kuweza kutoa matunda. Basi kipindi ambacho unasubiria msimu wa mapapai, hakikisha unafanya kitu ambacho kinaitwa kupanda mchanganyo. Yani unapanda mchanganyo katika hiyo shamba. Yani ukipanda mapapai basi labda unaweza ukachanganya kidogo na mazao mengine, mfano kama vile labda mboga za majani kama cabbage, lakini pia unaweza ukachanganya labda na vitu kama vile maharage, vitunguu, lakini pia na vitu vingine ambavyo vinaweza vikastahili visivyonyonya udongo rutuba. Hii inaweza ikawa ni nzuri zaidi na utaweza kufurahia zaidi kilimo hichi cha papai. Basi unaambiwa ya kwamba ukiwa umeweza kupanda vizuri na hii kitu ikawa imekubali shambani, unaweza ukawa unavuna takribani mapapai 75 hadi mapapai 150, na hii ni kwa mtunda mmoja. Hebu imagine mtunda mmoja, yani mti ule mmoja basi ukaweza kupata mapapai zote hizo. Lakini mara nyingi huwa inachukua zaidi ya miaka 3 hadi 4 basi kuweza kuhakikisha kwamba unaanza kuona matokeo mazuri ama unaanza kupata vitu ambavyo vinakuwa ni vizuri. Na unakumbushwa ikishapita miaka 4 basi moja kwa moja hakikisha unafanya basi upandaji tena wa mapapai mengine, kwa sababu mara nyingi mapapai huwa yana mtindo ya kuweza kupoteza ile uhalisia, yanaenda yakipungua ubora. Kwa hiyo kama uhalisia basi unakuwa unaenda ukipungua, basi hakikisha unatunza ubora huo kwa kufanya kitu ambacho kinaitwa replacing ama tunasema mbadilishano. Unatafuta na mbegu nyingine, basi unakuwa unaongezea huku, ile nyingine unakuwa unaipunguza taratibu. Ni kitu ambacho kinakuwa kimekaa vizuri zaidi. Lakini tunda hili ni tunda ambalo inatakiwa uhakikisha kwamba unapanda sehemu ambapo hakuna wanyama waharibifu, mfano kama vile tumbili, nyani ama dhigilili, kwa sababu hao wanyama basi wamekuwa ni wasumbufu sana, lakini pia wamekuwa wakikula matunda haya. Lakini pia hata ndege wale waharibifu, basi hakikisha unakabiliana nao ama unawadhibiti kwa kuweza kupuliza dawa ambayo inaweza ikawa ni ya kuwazuia wao kuweza kufika kwa shamba. Na usitumie dawa ambayo inakuwa ni sumu kali kiasi cha kwamba ukaweza kukula hata we mwenyewe ukakufa. Hii inaweza ikawa ni kilimo mbaya sana, yani umeenda kutafuta kifo wewe mwenyewe. Sasa hii ni kitu ni mbaya sana kwa sababu inakuwa haipendezi. Kwa hiyo hakikisha kwamba unakuwa makini katika maeneo hayo, lakini pia tunakushauri uweze kutumia vitu ambavyo vinaweza vikawa ukachanganya na baadhi ya miti ambayo ni mirefu kwa ajili pia ya kuweza kupunguza ile kasi ya mlundamano wa baadhi ya viumbe hai ambao wanaweza wakawa ni waharibifu. Lakini pia zao hili ni vizuri kuweza kulichunga dhidi ya uharibifu ambao unaweza ukawa unaweka vidonda kwenye mapapai, kwa sababu mapapai yakipata vidonda huwa yanatengeneza hali fulani ambayo inakuwa sio nzuri, mwisho wa siku hupelekea kuweza kuharibika na hata kuoza kabisa. Sasa uvunaji ni kama kawaida, kama jinsi ambavyo unafahamu ya kwamba utaangalia tunda likisha anza kubadilika rangi, yani kwenye kutoka kwenye ukijani kama vile linabadilika, basi hapo utambue ya kwamba ili linafaa kuweza Anza kuvunwa, hasa likianza kukua la njano njano, unaweza ukavuna, ama kuna wale ambao wanavuna tayari likiwa labda linaelekea kubadilika, yakolea kile kijani kabisa, likiwa linabadilika taratibu, basi unakuta pale pale analivuna na kwenda kuvundika ama anakwenda kuuza hivyo hivyo, na mteja ndiye atakaye kwenda kuvundika ama atakwenda kuweza kuweka sehemu basi liweze kuiva na ndipo iliweze kutumika kama musosi ama liweze kutumika kama kitowezeo cha juisi. Nikushukuru sana, niseme asante sana, na imani umeweza kujifunza kitu, umeweza kuokota kitu, na imani kabisa umeweza kuenjoy vizuri maridadi. Pose tena pose kibisha ari kibishi, mimi nikuage niseme asante sana. Hii ni channel yako pendwa kabisa ya DMendTV. Kipindi hewani kilikuwa ni kilimo na ufugaji. Mimi nikutakie kila laheri na Mungu akutangulie katika kilimo bora. Asante na bye bye jo.